Ndugu mwenyekiti, nikutaarifu tu kwamba katika eneo hili tulikuwa na kituo cha afya kidogo sana ambacho hatuwezi kusema tunaita kituo cha afya cha Ikwiriri. Wakati huo kulikuwa na majengo mawili matatu, lakini sasa tumeboresha majengo na kimekuwa kituo cha afya hasa. Sijajua ratiba kama inaruhusu mtapita, lakini tumejenga majengo mapya, tumeweka vifaa tiba vyote ambavyo wananchi zamani walikuwa wanalazimika kwenda katika wilaya nyingine kupata tiba. Tunayo digital x-ray, tunayo mashine zote za tiba kwa ajili ya kina mama, tunafanya upasuaji kwa ajili ya wazee wetu. Zamani walikuwa wanasafiri, lakini sasa upasuaji unafanyika hapa, isipokuwa tu kwa yale mambo makubwa makubwa ndio tunalazimika kwenda Dar es Salaam. Lakini kwa sasa kila kitu tunafanyia hapa hapa. Tunakwenda kujenga zahanati katika kata ya Mgomba na maeneo mengine. Tunajenga kituo kingine cha afya ng'ambo upande wa pili, kwa sababu eneo hili lina watu wengi sana. Kama ambavyo nimesema mwenyekiti, kuna watu zaidi ya 100,000 eneo hili na wanategemea kituo cha afya kimoja cha Ikwiriri. Upande wa pili tumekusha pitisha, tunakwenda kujenga kituo cha afya cha gorofa kingine ambacho kitaitwa kituo cha afya cha Umwe. Lakini pia zahanati imekamilika. Dhamira yetu sisi ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma. Dhamira yangu mimi ni kuhakikisha kila Mrufiji anaifurahia Rufiji na anapokwenda akajitambulishe yeye ni Mrufiji bila kuogopa. Miaka ya zamani mwenyekiti, sisi Wandengereko tukienda mikoani tulikuwa hatujitambulishi kama sisi ni Wandengereko, tunaona aibu. Au uongo? Ah, semeni. Walikuwa wanaona aibu kwa sababu tulikuwa tuna umaskini wa hali ya juu.
Ombi langu kwako, kwa commitment walionayo, na wewe endelea kuwatumikia kwa kweli kwa uaminifu, kwa sababu hawa watu ukiwaangalia tu wana matumaini makubwa sana kwako, wameweka matumaini makubwa. Tunajua hii ni moja kati ya wilaya ambazo hazikuwa mbele sana kimaendeleo, na wewe umekimbiza kwa spidi hiyo uliyokimbiza, ndio maana hawa watu wana imani na wewe. Sisi kama kamati tuliona sio vizuri tumalize muda wetu bila kufika kwenye jimbo lako, lakini tunakushukuru na wewe kwa sababu ulisisitiza kwamba fikeni ili muone, na leo tumeona mfano bora wa miradi katika nchi yetu kwenye eneo lako. Tumeona jinsi ambavyo wewe ni mahiri katika kusimamia miradi kama mbunge wa jimbo. Tumejifunza mengi, na haya tuliyojifunza sisi kama wabunge ni ya muhimu sana kwetu, lakini tuna uhakika kwamba kama kamati pia tumefaidika na kujifunza huku ili tuwe wasimamizi wazuri wa miradi kwenye maeneo ambayo hayafanyi vizuri. Tukushukuru sana na kupongeza kwa kazi nzuri unaendelea kufanya.